Mwokozi wetu. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mwenye nguvu, uketie mahali pa juu, mahali palipoinuka, Mungu mwenye sifa, Mungu mwenye enzi, ninakukaribisha Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kashuke na nguvu na uweza katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Kila mwenye pumzi anayempenda Yesu Kristo, mwenye uhakika wa kwenda mbinguni, aseme amen. Amen. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Mizimu, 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 majini, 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 magonjwa, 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 magonjwa. Piga makofi mengi zaidi. Makofi mengi zaidi na zaidi. Makofi mengi zaidi na zaidi. Kila adui aliyekusudia mabaya dhidi yako ateketezwe kwa moto wa Roho Mtakatifu. Huyo adui aliyepanga mabaya dhidi yako ateketee kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mkalie adui yako asiinuke. Wewe naye una shuhuda, liko jambo ambalo Mungu ametenda kwenye maisha yako, basi uje umshuhudie. Amen. Njoo wazi.
Naitwa Esther Stanley.
Unaitwa Esther Stanley.
Amina.
Bwana amefanya nini kwenye maisha yako?
Bwana ametenda katika maisha yangu.
Bwana ametenda jambo jipya katika maisha yako. Ametenda nini?
Nilikuwa nauma mguu,
Ulikuwa unaumwa mguu.
hata kama nikiwa nimelala nikishtuka mguu nakuwa kama vile na ganzi,
Hata kama ukiwa umelala unashtuka mguu wako unakuwa umekufa ganzi.
hata kama nikitaka kujinyanyua hivi hamna,
Hata ukitaka kujiinua inashindikana.
mpaka nisubiri maumivu yatulie. Baadaye nikawa nimesimama nikaenda kuchukua mafuta ya upako nikapaka.
Baadaye ukawa umesimama ukachukua mafuta ya upako. Hayo mafuta ya upako uliyatoa wapi?
Nilitoa hapo,
Ulitoa hapa. Ulipopaka kwenye mguu wako nini kiliendelea?
nikawa nachua kwa damu,
Ukawa unachua kwa damu ya Yesu.
nikaamini,
Hatimaye ukawa umepona.
nikawa nimepona mpaka.
Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Piga makofi zaidi na zaidi. Nani mtenda miujiza?
Yesu Kristo mtenda miujiza.
Nani mtenda miujiza?
Yesu Kristo mtenda miujiza.
Nani mtenda miujiza?
Yesu Kristo mtenda miujiza.
Bwana akubariki na uponyaji udumu kama majina yote. Sema amen.
Amina.
Amen. Haleluya. Ushuhuda wa pili,
Toka nilipokuwa la nne,
toka ulipokuwa darasa la 4.
ndiyo nilikuwa nasumbuliwa na fangasi sehemu za siri.
Ulikuwa unasumbuliwa na fangasi sehemu za siri. Nini kikaendelea?
Nilikuwa nikitumia dawa haiponi.
Ulikuwa ukitumia dawa fangasi haiponi.
Ndiyo. Alinipa chumvi ya upako.
Ulipopewa chumvi ya upako, nini kikaendelea?
Nilikuwa nikioga, ninaoga hiyo chumvi.
Ulikuwa ukioga, ulipokuwa ukioga ukawa unatumia hiyo chumvi ya upako.
Ndiyo,
Uliitumia kwa muda gani?
ndani ya siku 2
Ndani ya siku 2. Nini kikaendelea?
Bwana ameniponya.
Bwana amekuponya. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Uponyaji udumu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Makofi mengi zaidi. Unaitwa nani?
Naitwa Christina Kuseko. Mungu Ametenda jambo kubwa kwenye maisha yangu.
Mungu ametenda nini kwenye maisha yako?
Jambo kubwa.
Bwana ametenda jambo kubwa kwenye maisha yako. Ehe. Amekutendea nini?
Mungu nilikuwa na kiwanja.
Ulikuwa kiwanja. Ehe.
Wateja walikuwa wanakiangalia tu wanaenda kabla sijaja hapa.
Wateja walikuwa wanakiangalia kiwanja chako, wanakwenda kabla haujaja hapa au kabla haujaanza kusali kwenye kanisa hili. Ehe.
Amina. Nilipoanza kusali hapa, mtumishi wa Mungu akatoa unabii.
Ehe. Akatoa unabii. Mtumishi wa Mungu ni kutoa unabii. Sema unabii.
Unabii!
Sema unabii wewe.
Unabii!
Wewe ambaye usemi ni mchawi. Sema unabii wewe. Sema unabii. Ehe.
Alipotoa unabii akasema kiwanja kitanunuliwa.
Nikasema kiwanja kitanunuliwa.
Amina.
Pazuri hapo. Ehe.
Na sasa hivi kiwanja kimenunuliwa.
Kiwanja kimenunuliwa. Piga makofi mengi. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Mmekiuza bei gani?
Milioni 2.5.
Uza milioni 2.5. Milioni 2.5. Oh. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Nani mtenda miujiza? Nani mtenda miujiza? Nani mtenda miujiza? Nani mtenda miujiza? Sikiliza, na vitu watu hawaelewi. Dada huyu alipokuja kwa kwanza katika kanisa hili alipokea unabii mahali hapa.
Amina baba.
Nikatabiri kwa habari ya kiwanja. Amen.
Amina baba.
Nikasema kiwanja hiki kitauzika.
Amina.
Amen.
Amina.
Nikasema kiwanja kitafanya nini?
Tauzika.
Nilikutabiri mwezi wa ngapi? Ilikuwa ni mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 8.
Mwezi wa 8. Nikasema kiwanja hiki kitauzika. Hatimaye kiwanja kimeuzika. Wewe pia ambaye una biashara yako ama una kiwanja chako ama una kitu chochote cha thamani ambacho ulihitaji ama unahitaji kukiuza, nasema upako uliosababisha dada huyu kuuza kiwanja chake, huo upako uje kwako kwa jina la Yesu. Huo upako uje kwako kwa jina la Yesu. Huo upako uje kwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Unaitwa nani?
Naitwa Jenita Faustini.
Jenita Faustini. Bwana ametenda nini kwenye maisha yako?
Bwana amenitendea maajabu.
Bwana amekutendea maajabu. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Bwana amemtendea maajabu.
Nilikuwa nikitembea nahisi kama mtu ananifuata, nikawa nakuja.
Ulikuwa ukitembea unahisi kama kuna mtu anakufuata kwa nyuma.
Baadaye hiyo hali ikawa imetokea, nikawa na fangasi, kuna uchafu ulikuwa unatokea.
Ukawa una fangasi sehemu ya siri, uchafu ukawa unatoka sehemu ya siri. Bwana akafanya nini?
Bwana akatenda maajabu, kwa anatoka kama maziwa maziwa hivi.
Ukawa unatoka kama maziwa maziwa sehemu ya siri.
Ndio.
Kuna kitu kingine ambacho pengine kilifanyika. Nini ambacho ulikuwa unatumia ama kuna maombi uliyafanya?
Nilikuja kwa baba akawa amenipa chumvi.
Ukawa umepewa upako.
Ndio, nikawa naitumia.
Ukawa unaitumia. Baada ya kuwa unaitumia nini kikaendelea?
Hiyo hali ikaja ikakata.
Hiyo hali ikawa imekata, hiyo harufu ikawa imeondoka.
Ikawa
Kwa hiyo umepona.
ndio.
Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Amen. Kuna kitu ambacho watu wengi hawajawahi kujua. Ukisoma kile kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya pili na ule mstari wa 21, ukisoma mpaka ule mstari wa 22 pale mpaka 22, mstari wa Wafalme wa Pili ile sura ya pili na ule mstari wa 20 mpaka wa 22. Amen. Watu wakisikia kwa habari ya chumvi hawaelewi kwa habari ya chumvi. Amen. Watu wanaposikia kwa habari ya chumvi hawaelewi. Watu wakisikia kwa habari ya chumvi hawaelewi kwa habari ya chumvi.
Ukitaka kujua kwa habari ya chumvi, Nabii Elisha alipoita wamletee chombo kipya na watie chumvi ndani yake, aliondoka akaenda katika yale maji, akaenda akaachilia ile chumvi ndani yake, yale maji yakawa yamepona, mapooza yakawa yametoka kwenye maji yale. Kwa hiyo tunapotumia chumvi, tunatumia kitu hiki ambacho kipo ndani ya Biblia. Hatusemi chumvi tu kawaida. Amen. Ni chumvi ambayo ina uwezo wa kufanya kitu kikubwa inapokuwa imeondoa. Amen. Ndio maana tunasema ni chumvi ya upako. Sema chumvi ya upako. Sema chumvi ya upako.
Chumvi ya upako.
Amen. Bwana awabariki katika jina la Yesu. Amen. Sema Mungu wangu, hii ndio Biblia yako takatifu iliyojaa ahadi tele, iliyojaa ahadi tele,
Ee Mungu wangu, hii ndio Biblia yako takatifu iliyojaa ahadi tele, iliyojaa ahadi tele, maisha yangu, uponyaji wangu, baraka zangu.
maisha yangu, uponyaji wangu, baraka zangu, Ee Mungu mwenye nguvu, yale yote yaliyoandikwa ndani yakatimie kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Ee Mungu mwenye nguvu, yale yote yaliyoandikwa humu ndani yakatimie kwenye maisha yangu katika jina la
Baba, asante kwa neema. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, ninakukaribisha kwa kuwa ni wewe pekee utufundisha ili tuweze kupata faida. Tazama juu ya somo ambalo umenipa siku ya leo, nitakapokuwa nikifundisha, Bwana ukalivuvie, likawafungua watu hao na kuwaponya, na kwenda kinyume na nguvu za giza, na kwenda kinyume na uchawi, na kwenda kinyume na mapepo, na kwenda kinyume na mizimu. Ninaiseta kuzimu, haina mamlaka tena, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi anayempenda Yesu Kristo aseme amen.
Amen.
Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Makofi mengi zaidi na zaidi. Makofi mengi zaidi na zaidi. Basi somo letu la leo lina kichwa cha habari kinachosema kwa nini tunamhitaji Mungu. Sema, kwa nini tunamhitaji Mungu?
Kwa nini tunamhitaji Mungu?
Nasema somo letu la leo lina kichwa cha habari kinachosema kwa nini tunamhitaji Mungu. Sema, kwa nini tunamhitaji Mungu?
Kwa nini tunamhitaji Mungu?
Muulize jirani yako, kwa nini unamhitaji Mungu?
Kwa nini unamhitaji Mungu?
Muulize jirani yako, kwa nini unamhitaji Mungu?
Kwa nini unamhitaji Mungu?
Wewe ambaye unatufuatilia kupitia chaneli yetu ya Patmo TV, tuna somo la ajabu sana siku ya leo, somo linalosema kwa nini tunamhitaji Mungu. Unajua kwa nini unamhitaji Mungu? Hili ni somo la ajabu ambalo Roho Mtakatifu amenipa somo hili la ajabu sana lenye kichwa cha habari kinachosema kwa nini tunamhitaji Mungu. Wewe pia ambaye unatufuatilia kupitia peji yetu ya kanisa la Patmo Ministry for All Nations, lakini pia wewe ambaye unatufuatilia kupitia YouTube katika channel yetu ya Patmo TV, endelea kutufuatilia katika jina la Yesu. Amen. Somo letu lina kichwa cha habari kinachosema kwa nini tunamhitaji Mungu. Hebu muulize jirani yako, unadhani kwa nini unamhitaji Mungu?
Unadhani kwa nini unamhitaji Mungu?
Muulize jirani yako, mwambie, muulize jirani yako, kwa nini unamhitaji Mungu?
Kwa nini unamhitaji Mungu?
Muulize, kwa nini unamhitaji Mungu?
Kwa nini unamhitaji Mungu?
Mungu.
Kwa nini unamhitaji Mungu?
Mwambie kwa nini unamhitaji Mungu?
Kwa nini unamhitaji Mungu?
Muulize, unajua kwa nini unamhitaji Mungu?
Unajua kwa nini unamhitaji Mungu?
Anasemaje?
Hajui.
Hajui kwa nini unamhitaji Mungu.
Amina.
Oh. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Tunamhitaji Mungu kwa sababu yeye ndiye mwanzo na mwisho. Sema tunamhitaji Mungu kwa sababu yeye ndiye mwanzo na mwisho.
Tunamhitaji Mungu kwa sababu yeye ndiye mwanzo na mwisho.
Sijasikia.
Tunamhitaji Mungu kwa sababu yeye ndiye mwanzo na mwisho.
Tunamhitaji Mungu kwa sababu yeye ndiye mwanzo na mwisho.
Mwanzo na mwisho. Uhai wa mwanadamu upo kwenye mikono ya Mungu. Uhai wa mwanadamu upo kwenye mikono ya Mungu. Sema uhai wa mwanadamu upo kwenye mikono.
Uhai wa mwanadamu upo kwenye mikono ya Mungu.
Sema uhai wa mwanadamu upo kwenye mikono ya Mungu.
Uhai wa mwanadamu upo kwenye mikono ya Mungu.
Sijasikia, sema uhai wa mwanadamu upo kwenye mikono ya Mungu.
Uhai wa mwanadamu upo kwenye mikono ya Mungu.
Nisikie sauti za watu zikisema uhai wa mwanadamu upo kwenye mikono ya Mungu.
Uhai wa mwanadamu upo kwenye mikono ya Mungu.
Angalia yule ambaye asemi, ujue hayupo, ameshachukuliwa. Sema uhai wa mwanadamu upo kwenye mikono ya Mungu.
Uhai wa mwanadamu upo kwenye mikono ya Mungu.
Amen.
Amen.
Uhai wa mwanadamu upo kwenye mikono ya Mungu.
Amina.
Hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kuwa na uhai kama Mungu hajataka yeye awe na uhai.
Amen.
Sema nafunguliwa.
Nafunguliwa.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Mungu ndiye mwenye maamuzi ya mwisho juu ya kila mwanadamu anayeishi kwenye ardhi hii.
Amen.
Mungu ndiye mwenye maamuzi ya mwisho juu ya kila mwanadamu anayeishi kwenye dunia hii. Mungu ndiye mwenye maamuzi ya mwisho. Amen. Mungu ndiye mwenye nini? Mungu ndiye mwenye nini?
Maamuzi ya mwisho.
Mungu ndiye mwenye nini?
Mwenye maamuzi ya mwisho.
Mungu ndiye mwenye maamuzi ya mwisho. Mungu ndiye mwenye maamuzi ya mwisho. Amen.
Amen.
Kama Mungu atasema hapana, hakuna mwanadamu atakayesema. Kama Mungu atasema ndio, hakuna mwanadamu anayeweza kusema hapana.
Amina.
Amen.
Amen.
Mungu ndiye mwenye maamuzi ya mwisho.
Amina.
Sema Mungu ndiye mwenye maamuzi ya mwisho.
Mungu ndiye mwenye maamuzi ya mwisho.
Sijasikia.
Mungu ndiye mwenye maamuzi ya mwisho.
Kama Mungu atasema uishi, hakuna mwanadamu yoyote atakayekataa wewe usiishi. Kama Mungu atasema uishi, hakuna mtu yoyote atakayekataa wewe usiishi. Kwa kuwa mwenye dunia hii amesema uishi. Kwa nini tunamtaka Mungu? Kwa sababu Mungu ndiye mwenye maamuzi ya mwisho. Sema Mungu ndiye mwenye maamuzi ya mwisho.
Mungu ndiye mwenye maamuzi ya mwisho.
Sema Mungu ndiye mwenye maamuzi ya mwisho.
Mungu ndiye mwenye maamuzi ya mwisho.
Kama Mungu atasema niishi,
Kama Mungu atasema niishi,
hakuna mwanadamu atakayezuia kuishi kwangu.
hakuna mwanadamu atakayezuia kuishi kwangu.
Kama Mungu atasema nifanikiwe,
Kama Mungu atasema nifanikiwe,
hakuna mwanadamu atakayezuia nisifanikiwe.
hakuna mwanadamu atakayezuia nifanikiwe.
Kama Mungu atasema zuia usiendelee.
Hakuna mwanadamu atakayezuia nisiendelee.
Kama Mungu atasema jenga nyumba,
Kama Mungu atasema jenga nyumba,
hakuna mwanadamu atakayezuia usijenge nyumba.
hakuna mwanadamu atakayezuia nisijenge nyumba.
Kama Mungu atasema nunua gari,
Kama Mungu atasema nunua gari,
hakuna mwanadamu atakayezuia usinunue gari.
hakuna mwanadamu atakayezuia nisinunue gari.
Kama Mungu anasema kanisa liwe hapa,
Kama Mungu atasema kanisa liwe hapa,
hakuna mwanadamu anayeweza kuzuia kanisa lisiwe hapa. Mungu ndiye mwenye maamuzi ya mwisho.
maana Mungu ndiye mwenye maamuzi ya mwisho.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Funguliwa zaidi na zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Funguliwa zaidi na zaidi.
Hili ni jambo la msingi sana ambalo watu wengi hawajawahi kujua. Kwa nini tunamhitaji Mungu? Tunamhitaji Mungu kwa sababu yeye ndiye mwenye maamuzi ya mwisho kwenye dunia hii. Ana maamuzi duniani, ana maamuzi mbinguni pia. Amen. Sema nafunguliwa.
Funguliwa.
Sema tunafunguliwa zaidi.
Funguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Funguliwa zaidi na zaidi.
Mungu ndiye aliyetuumba sisi wanadamu.
Amen.
Mungu ndiye aliyetuumba sisi wanadamu.
Amen.
Baada ya Mungu kutuumba Akatupulizia pumzi yake, tukawa viumbe hai.
Amen.
Sema Mungu alipotuumba
Mungu alipotuumba
akapulizia pumzi yake ndani yetu,
pulizia pumzi yake ndani yetu,
tukawa viumbe hai,
tukawa viumbe hai,
tukawa kiumbe chenye thamani kubwa,
tukawa kiumbe chenye thamani kubwa,
tukapewa mamlaka ya kutawala kila kitu
tukapewa mamlaka ya kutawala kila kitu
kilichopo duniani, tukapewa akili ya ajabu,
kilichopo duniani, tukapewa akili ya ajabu,
tukapewa maarifa,
tukapewa maarifa,
tukapewa amri juu ya kiumbe chochote
tukapewa amri juu ya kiumbe chochote kilichopo duniani tuvitawale.
kilichopo duniani tuvitawale. Sema amen.
Amen.
Kumbe wewe ni mtu wa thamani.
Amina.
Sema jirani yako, wewe ni mtu wa thamani.
Wewe ni mtu wa thamani.
Kama Mungu amekupa
Kama Mungu amekuumba,
akakupa amri ya vitu vyote
akakupa amri ya vitu vyote
viwe chini ya miguu yako, hakika Mungu alikupenda.
vipo chini ya miguu yako, hakika Mungu alikupenda.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu alipotuumba alitupa akili kubwa kuliko viumbe vyovyote duniani. Amen. Mungu alipotuumba alitupa akili kubwa kuliko viumbe vyote duniani. Sema Mungu alipotuumba
Mungu alipotuumba
akatupa akili kubwa
akatupa akili kubwa
kuliko viumbe vyovyote duniani.
kuliko viumbe vyovyote duniani.
Maanake viumbe vyote duniani
Maanake viumbe vyote duniani vipo chini yetu,
viko chini yetu, wala hakuna kiumbe chochote
wala hakuna kiumbe chochote
kilicho na akili kuliko sisi wanadamu.
kilicho na akili kuliko sisi wanadamu.
Sema amen.
Amen.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi, nafunguliwa zaidi na zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Amen.
Amen.
Maisha ya mwanadamu ama mwanadamu ili afanikiwe anamhitaji Mungu wa mbinguni.
Amen.
Mwanadamu ili afanikiwe anamhitaji Mungu wa mbinguni.
Amen.
Hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kufanikiwa na mafanikio yake yakadumu, mafanikio yake yakaendelea, mafanikio yake yakakua zaidi kama amtegemei Mungu.
Amen.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi, nafunguliwa zaidi na zaidi, nafunguliwa zaidi na zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Mungu wa mbinguni. Sema Mungu wa mbinguni ndiye aliyeshikilia mafanikio yetu.
Mungu wa mbinguni ndiye aliyeshikilia mafanikio yetu.
Hivyo ukitaka ufanikiwe,
Hivyo ukitaka ufanikiwe,
hivyo ukitaka ufanikiwe,
hivyo ukitaka ufanikiwe,
unamhitaji Mungu zaidi.
unamhitaji Mungu zaidi.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu mwambie jirani yako, unaelewa?
Unaelewa?
Mwambie unaelewa?
Unaelewa?
Ama upo kufanikiwa bila Mungu, unajidanganya mwenyewe na unazidi kujichelewesha kwenye mafanikio yako.
Amen.
Ukizani unaweza kufanikiwa bila Mungu, unajidanganya mwenyewe, unazidi kujichelewesha kwenye mafanikio yako.
Amen.
Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Mungu aliumba dunia hii, akaumba na vitu vyote vilivyomo duniani.
Amen.
Wewe mwanadamu huwezi kuijua dunia hii kuliko Mungu aliyeiumba. Hakuna mwanadamu anayeweza kuijua dunia hii kuliko yeye Mungu aliyeiumba dunia hii.
Amen.
Wewe huwezi kuijua dunia hii zaidi ya Mungu aliyeiumba dunia hii.
Amen.
Kuna watu wanajidanganya, wanadhani dunia hii wanaijua sana, wanadhani nchi hii ya Tanzania wanaijua zaidi, wanadhani bara la Afrika wanaijua zaidi, wanadhani bara la Ulaya wanalijua zaidi, wanadhani wanayajua mambo yako zaidi kuliko Mungu. Mwambie wewe unajua mambo yako kuliko Mungu.
Mungu,
Ukizani unaijua dunia hii kuliko Mungu, unajidanganya.
unajidanganya, unajidanganya.
Unajidanganya.
Huwezi kuijua dunia hii zaidi kuliko Mungu.
Huwezi kuijua dunia hii zaidi kuliko Mungu.
Mungu ndiye aliyeiumba dunia hii,
Mungu ndiye aliyeumba hii dunia
na vitu vyote unavyoviona
na vitu vyote unavyoviona
unavyosema ni vya kwangu, kwa sababu ya ubinafsi wako.
unavyosema ni vya kwangu, kwa sababu ya ubinafsi wako.
Vitu hivi vyote ni Mungu ndiye aliyeviumba, wala sio baba yako, wala sio mama yako, wala sio babu yako, wala sio bibi yako, wala sio kiongozi wa nchi.
Vitu hivi vyote ni Mungu ndiye aliyeviumba, wala sio baba yako, wala sio mama yako, wala sio babu yako, wala sio bibi yako, wala sio kiongozi wa nchi.
Aliyeumba nchi hii, aliyeumba ardhi hii ni Mungu wa mbinguni.
Aliyeumba nchi hii, aliyeumba ardhi, Mungu wa mbinguni.
Ukisema unaijua zaidi kuliko Mungu wa mbinguni, unajidanganya mwenyewe.
Ukisema unajua zaidi kuliko Mungu wa mbinguni, unadanganya mwenyewe.
Watu wanaojua kwamba Mungu ndiye aliyeumba nchi hii, wanamheshimu Mungu, wanampia Mungu, wanamhitaji Mungu, maana wanajua bila Mungu wa mbinguni hakuna kitakachoweza kuwezekana.
Watu wanajua aliyeumba heshimu Amen.
Piga makofi mengi zaidi. Piga makofi mengi zaidi na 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 zaidi. Sema amen.
Amen. Amen.
Ni kiasi gani unamhitaji Mungu? Mwambie jirani yako, je, unajua kiasi gani unamhitaji Mungu?
Je, unajua kiasi gani unamhitaji Mungu?
Muulize jirani yako, je, unajua kiasi gani unamhitaji Mungu?
Je, unajua kiasi gani unamhitaji Mungu?
Anasemaje? Amejua?
Hajui.
Amejua sasa?
Hajui.
Amejua ama hajajua?
Hajajua.
Hajajua eh? Ni kiasi gani unamhitaji Mungu?
Amen.
Amen. Unahitaji kumsikiliza Mungu zaidi kuliko kusikiliza kitu chochote.
Amen.
Sema ninahitaji kumsikiliza Mungu zaidi
Ninahitaji kumsikiliza Mungu zaidi
kuliko kusikiliza kitu chochote.
kuliko kusikiliza kitu chochote.
Sema ninahitaji kumsikiliza Mungu zaidi.
Nahitaji kumsikiliza Mungu zaidi.
Unahitaji kumsikiliza Mungu zaidi kwenye maisha yako.
Amen.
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 Unahitaji kumsikiliza Mungu zaidi kwenye maisha yako. Unahitaji kumsikiliza Mungu zaidi kwenye maisha yako. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa tena zaidi.
Unamhitaji Mungu zaidi unavyomhitaji mume wako. Unamhitaji Mungu zaidi unavyomhitaji mke wako. Unamhitaji Mungu zaidi ya unavyohitaji watoto wako. Mungu unapaswa kumhitaji zaidi. Kama unahitaji watoto zaidi, basi unapaswa kumhitaji Mungu zaidi kuliko unavyohitaji watoto. Kama unavyohitaji mafanikio zaidi, basi unahitaji kumhitaji Mungu zaidi kuliko mafanikio unayoyataka.
Amen.
Bahati mbaya watu wanahitaji mafanikio zaidi kuliko wanavyomhitaji Mungu. Amen.
Amen.
Sema watu wanahitaji mafanikio zaidi
Watu wanahitaji mafanikio zaidi
kuliko wanavyomhitaji Mungu.
kuliko wanavyomhitaji Mungu.
Watu wanataka wafanikiwe zaidi
Watu wanataka wafanikiwe zaidi
kuliko wanavyomhitaji Mungu.
kuliko wanavyomhitaji Mungu.
Kiwango chako cha kumhitaji Mungu
Kiwango chako cha kumhitaji Mungu
ndicho kitakachoamua maisha yako.
ndicho kitakachoamua maisha yako.
Kiwango chako cha kumhitaji Mungu
Kiwango chako cha kumhitaji Mungu
ndicho kitakachoamua maisha yako.
ndicho kitakachoamua maisha yako.
Kama unamhitaji Mungu kawaida, basi na wewe utapata vitu vya kawaida. Sema kama unamhitaji Mungu kawaida,
Amen. Kama unamhitaji Mungu kawaida,
basi na wewe utapata vitu vya kawaida.
basi na wewe utapata vitu vya kawaida.
Kama unamhitaji Mungu zaidi,
Kama unamhitaji Mungu zaidi,
basi na wewe utafanikiwa zaidi.
basi na wewe utafanikiwa zaidi.
Kama unamhitaji Mungu zaidi,
Kama unamhitaji Mungu zaidi,
basi na wewe utafanikiwa zaidi.
basi na wewe utafanikiwa zaidi.
Kama utakuwa na mashaka ya kumhitaji Mungu,
Kama utakuwa na mashaka ya kumhitaji Mungu,
na wewe utaishi maisha ya mashaka muda wako wote.
na wewe utaishi maisha ya Mashaka muda wako wote.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Ni jambo la ajabu sana. Natamani leo nielewe kwa namna pekee sana. Kwa kuwa ili uweze kufanikiwa unamhitaji Mungu zaidi. Kama utachukua vitu vyako na ukaviweka vile vya kwanza, alafu Mungu ukamfanya awe wa mwisho, na wewe Mungu wa mwisho. Amen. Unamhitaji Mungu zaidi kuliko unavyohitaji watoto wako. Unamhitaji Mungu zaidi kuliko unavyohitaji kitu chochote kilichopo duniani. Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Kimbia pale kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 24 mpaka 31. Amen. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 24 hadi 31. Kitabu cha Mwanzo pale
Maandiko yakasema, Mungu akasema,
maandiko yanasema, Mungu akasema,
nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, macho na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo.
Ikawa hivyo.
25.
25.
Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake,
Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake
na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake,
na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake,
na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake.
na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake.
26.
Hapo hapo kwanza. Amen.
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 Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Unaona Mungu kazi aliyoifanya. Kumbe kila kitu unachokiona duniani ni Mungu ndiye ya kumiliki.
Amen.
Lakini wewe si mmiliki wa halali, wewe si halali kwamba wewe mnyama ni wa kwako wewe.
Amen.
Mungu ndiye amekupa amri kumiliki.
Amen.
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 Endelea pale 26, baki hapo hapo. Mtu akaza baki hapo hapo.
26.
26. Ndio.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini
wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani
na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia,
na wanyama na nchi yote pia.
na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Amen. Unaona? Kumbe Mungu alituumba sisi wanadamu kwa mfano wake mwenyewe.
Amina.
Kama Mungu ametuumba sisi wanadamu kwa mfano wake mwenyewe, alafu wewe mwanadamu leo unageuka, unakengeuka, badala ya kumhitaji Mungu unahitaji miungu. Maanake wewe una kitu mama, maanake wewe una matatizo. Kama Mungu amekuumba, Mungu wa mbinguni amekuumba, na ni muumbe mwanadamu na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu wenyewe. Amen. Kumbe Mungu akakuumba kwa mfano wake, akakupa mamlaka ya kutawala samaki wa baharini ama samaki wa majini na ndege wa angani. Hivyo vyote viko chini ya miguu yako. Kwa hiyo wewe ndio unachagua, leo ile mboga hii, leo nile hiki, leo nile. Wewe ndio unachagua. Kama kuna mtu anakuchagulia, basi wewe una tatizo. Andiko hili hujui. Kama wewe unatakiwa ule nyama fulani, ule samaki, yeye anasema kula hiki, una matatizo. Wewe ndiye unayechagua, maana Mungu ndiye aliyekuumba na akakupa mamlaka ya kumiliki na kuvitawala hivi vyote.
Amina. Amen. Amina.
Kwa nini usimhitaji Mungu? Kwa nini usijue ni kiasi gani unamhitaji Mungu? Kwa nini usipoteze muda wako, moyo wako, akili yako na mawazo yako na nguvu zako usiwekeze kwa Mungu ili ufanikiwe?
Amina.
Maana yeye alikuumba ili wewe umwabudu na kumtumikia.
Amen.
27.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Endelea.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke,
Kwa mfano wa Mungu alimuumba.
mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Na mwanamke, yaani wewe ukaumbwa ili uje utawale yale yote yaliyopo duniani. Kama leo unatawaliwa na chakula, wewe una matatizo, unatakiwa upigwe fimbo nyingi mno. Kama chakula ndio kinakutawala, wewe una matatizo. Kuna watu wanatawaliwa kwa sababu ya chakula. Kwa kilichomtawala sio mtu yule, kilichomtawala ni chakula. Unatawaliwa na chakula. Amen. Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Endelea.
28.
28.
Mungu akawabarikia.
Mungu akawabarikia.
Mungu akawaambia,
Mungu akawabariki. Mungu akawaambia,
zaeni mkaongezeke,
zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi
mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini
na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani
na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho
na kila kiumbe chenye uhai kiendacho
juu ya nchi.
Juu ya nchi.
Amina.
Mungu akawabariki mzae na muongezeke. Unaona? Neno Mungu akawabariki watu hao wazae na waongezeke. Mungu aliwapa nguvu ya kuzaa. Pokea nguvu ya kuzaa kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kuzaa kwa jina la Yesu. Kwa nini Mungu aliendelea kurudia mkamiliki samaki wa samaki wa majini, mkamiliki samaki na ndege wa angani? Kila mahali Mungu anarudia, anakukumbusha kitu unachopaswa kukifanya. Sema nafunguliwa. Wala sio mizimu ya dunia hii. Wewe unaifanya mizimu ionekane na yeye ndiye mwenye dunia. Wewe ndiye mwenye dunia hii na sio mizimu wewe. Umegeuza mizimu na umeifanya ndio halali ya dunia hii. Yaani umehalalisha mizimu iwe ndio inamiliki dunia. Nani anakuambia? Wewe ndio wa kumiliki dunia hii. Sema nafunguliwa zaidi. Wewe ndiye mwenye mamlaka ya kumiliki hii dunia. Oh my God. Si kama unaelewa? Si kama unaelewa? Wewe ndiye mwenye mamlaka ya kumiliki hii dunia. Umeachia kitu gani kimiliki hii dunia? Amen. Kwa dunia hii yote ni ya kwako. Hakuna anayekupangia. Dunia yote ni ya kwako wewe. Kila mahali unaruhusiwa kwenda, hakuna anayekuzuia. Maana Mungu ndiye alikupa hii dunia. Bahati mbaya unaishi kawaida, huishi Biblia. Ukiishi Biblia inavyosema, maisha yako yanageuka. Utajua wewe una haki ya kwenda mahali popote, hakuna mwanadamu yoyote anayeweza kukuzuia. Wewe ndio mmiliki wa dunia hii. Kwa nini unazuiliwa? Maana yake hakuna kitu unajua. Mimi nishakataa kuishi kawaida. Mimi naishi Biblia inavyosema. Ukitaka uishi na mimi basi fuata Biblia inavyosema. Usiniambie hiki tulisemaga hivi, hayo ni ya kwako. Mimi nafuata Biblia inasema nini. Biblia inanitaka mimi nifanye nini, sio wewe unataka mimi nifanye nini. Mimi nafuata Biblia inasema nifanye nini. Kama ni kumwabudu Mungu, naenda kumwabudu Mungu. Usiniambie kumwabudu Mungu, wewe utakuwa na matatizo. Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi zaidi.
Nafunguliwa zaidi zaidi.
Endelea pale.
29.
29.
Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Mungu akasema,
30.
30.
Na chakula cha kila mnyama wa nchi na kila ndege wa angani na cha kila kitu
Kitambaacho juu ya nchi.
kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu.
Unaona? Endelea pale.
31.
31.
Mungu akaona kila kitu alichokifanya,
Mungu akaona kila kitu alichokifanya, Na tazama ni chema sana.
na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Kumbe Mungu alipumzika ama Mungu alimaliza kazi yake ya uumbaji siku ya sita. Akaona kila kitu alichokifanya kimekuwa chema. Kwa hiyo Mungu alipokuumba wewe akasema kila nilichokifanya kimekuwa chema. Kama Mungu alisema wewe ni kitu chema, nani anakuambia wewe sio mwema? Kama Mungu alisema wewe ni mtu wa thamani, nani anasema wewe sio mtu wa thamani? Kama Mungu wa mbinguni ameshasema Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Ninaweza nikaona katika ulimwengu wa roho nikamuona binti moja. Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Binti huyu ninayemuona katika ulimwengu wa roho ninaona ana shida, ana tatizo kwenye kifua chake. Sema tabiri zaidi.
Tabiri zaidi mtu wa Mungu.
Huyu ni binti ninayemuona, naona ana shida, ana tatizo kwenye kifua, ana shida ya kifua. Sema tabiri zaidi.
Tabiri zaidi mtu wa Mungu.
Ni binti huyu namuona, sema tabiri zaidi.
Tabiri zaidi mtu wa Mungu.
Huyu binti ninayemuona naona ana shida kwenye kifua chake. Sema tabiri zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Naona binti huyu anasumbuliwa na shida kwenye kifua. Sema tabiri zaidi zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Ana shida kwenye kifua chake. Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi mtu wa Mungu.
Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi nabii wa Mungu.
Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi mtu wa Mungu.
Wewe binti ambaye unasumbuliwa na kifua, una shida ya kifua, njoo.
Tabiri baba.
Binti ambaye unasumbuliwa na kifua, una shida ya kifua, njoo mbele. Sema tabiri zaidi.
Tabiri zaidi mtu wa Mungu.
Huwa kinakumaga ukifanya nini? Ukiwa unafanya kazi ndio kinakuma. Nyakati za usiku huwa unakuwaje? Nyakati za usiku hali yako inakuwaje? Usiku huwa inakuwaje? Na unaposikia maumivu kwenye kifua chako, ni mahali gani pengine ambapo unasikia maumivu? Yaani wakati kifua kinakuuma huwa unajisikiaje? Kwa sababu na unachokiona kwamba kifua kilikuwa kinauma, kinabana, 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 naona unashika, unasumbuka. Unasumbuka. Kuna taarifa zinakuja kutoka kifuani zinapita mpaka huko chini. Anasikia maumivu, anasikia maumivu. Inafikaga tu watu wanamtia tu moyo sababu hakuna njia. Wameshajaribu kufanya yote lakini yameshindikana. Nyosha mikono yako. Nyosha mikono. Una miaka mingapi? Miaka 14. Miaka 14. Baba, asante Jehova. Mungu mwenye uweza, unayestahili kuabudiwa, unayestahili kuinuliwa katika jina la Yesu. Haya haraka Jehova El Shaddai, Mungu mwenye nguvu, kila shida iliyokaa ndani, haya haraka ninaiamuru kuanzia sasa, ninaiamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Mungu mwenye uweza, kila uchawi wowote uliofanyika, uchawi wowote uliofanyika hauna mamlaka tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya haraka Jehova El Shaddai, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Haya haraka, kila shida, kila tatizo lililokaa kwenye kifua, kuanzia leo liyeyuke, livunjike, liwake moto. Kuanzia sasa ninaamuru, kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Baba Mungu mwenye nguvu, umponye binti huyu kuanzia sasa, aponywe kuanzia sasa. Natamka kuanzia sasa, natamka uponyaji kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Jehova El Shaddai. Sawa. Bwana amekwisha kukuponya katika jina la Yesu. Sikiliza, unabii unapotolewa manake Mungu anatenda pale pale. Baada ya unabii kutolewa, Mungu anatenda. Hiyo shida imetoka katika jina la Yesu. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Asante kwa neema kwa jina la Yesu. Haya haraka kwa jina la Yesu. Kila shida ing'oke, itoweke, ivunjike kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya thamani. Fungua ile sehemu wao shida kwenye mkono wako. Fungua ile sehemu. Asante Baba, geuza. Asante Jehova. Kuna sehemu uliumia. Ah, sio hiyo. Kuna sehemu niliona umeumia. Ni wapi ulikuwa umeumia? Sema mwisho. Asante Baba, asante Jehova, asante El Shaddai. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye uwezo, unastahili kuabudiwa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya haraka, kila shida toweka, vunjika kwa jina la Yesu. Kila maumivu mahali popote, maumivu kwenye mikono, maumivu kwenye mikono, yawake moto kwa jina la Yesu. Haya haraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya haraka, haya haraka kwa jina la Yesu. Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye nguvu, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Haya haraka, haya haraka kwa jina la Yesu. Haya haraka kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye uwezo, unastahili kuabudiwa na kuinuliwa. Mungu mwenye nguvu zaidi, Mungu mwenye nguvu zaidi, katika jina la Yesu ninakwenda kinyume na kila roho, ninakwenda kinyume na roho ya uharibifu, ninakwenda kinyume kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia moto, ninaachilia moto mkali, ninaachilia moto, ninamtoa kila kwenye shida kuanzia sasa. Nafungua ufahamu wake, nafungua mwili wake, nafungua akili yake kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Mungu mwenye uweza, asante kwa neema, asante Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa neema katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asante Alfa na Omega, asante Bwana, asante Bwana wa majeshi, asante Mungu mwenye nguvu. Pokea sifa na heshima daima, pokea sifa na uweza katika jina la Yesu. Kila ukuta wowote uliowekwa mbele ili kuzuia huo ukuta uvunjike, uyeyuke, usambaratike kwa damu ya Yesu, Kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba, asante Jehova, asante Elshadai, asante Masihi, asante Jemedari, Mungu mwenye nguvu zote, Mungu mwenye uwezo. Wewe unatembea lini sasa? Haya, mwachie. Yesu ameshakushinda wewe. Haya, twende. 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 Amen. Haya, basi basi basi. Bora ukae.